Mwanamke akafungwa fungwa nguo vizuri, akawekwa ugani pale, alipigwa mawe mpaka akafa yule mwanamke, alipigwa mawe mpaka akafa. Angalia watu wacha Mungu, maana ameshakuwa na mimba ya uzinifu. Nikivumilia hivi nakwenda kuingia motoni, afadhali nikapata adhabu hapa duniani, akhera nikaingia zangu peponi. Hawa ni watu ambao wametubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamerejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wametubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alipigwa mawe mpaka akafa, akaoshwa, akavishwa sanda. Mtume akaenda kumswalia, na Umar akamzuia, amwambia Rasulullah, atusalli alaiha wakad zanat, umswalie mwanamke wakati alikuwa amezini. Mtume akamwambia hapana, lakad tabat taubatan law kusimat baina 70 min ahli Madina lawasatuhum, hakika ametubia mwanamke toba ambayo lau yagawanywa toba hii watu 70,000, asema ingewaenea watu 70,000 angeingia peponi kwa sababu ya toba ya mwanamke huyu. Umepata wapi mwanamke au mja ambaye aitolea nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu amejitolea kwa ajili ya Allah, apigwa mawe kwa ajili ya kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe ulifanya maasi mangapi? Ulizini mangapi? Tumeenda kwa kadhi kumwambia tumezini, tupigwe mawe mpaka tufe? Manake ni muhsani. Kwa hiyo tukirini makosa yetu, ndugu zangu Waislamu. Makosa mbele ya Mwenyezi Mungu tutajiingiza motoni wenyewe kwa kutaka wenyewe. Tuna fursa nzuri ya kukaa kitako, kumkumbuka Allah, kukumbuka madhambi ambayo umeyafanya ukarejea kwa Allah. Mungu yuko tayari kusamehe madhambi yako yote, hata kama umefanya madhambi ya sampuli gani. Ndugu zangu Waislamu, kuna bwana mmoja huyu alikuwa ni mkorofi, ni fahishatan, mtu mwovu. Manake neno katika Qur'ani kinaitwa fahisha ni mtu mzinifu, ni mzinifu wa hali ya juu katika huo mtu. Amewaingilia mabinti wote katika mji huo, lakini katika huo mji kuna nyumba ya mfalme ambaye wale wafalme ana watoto wake wala hawatoki wala hamna wanaume mle ndani. Sasa akapiga mahesabu hapa, nishamaliza humu, bado ile nyumba ya mfalme nitaingiliaje ile? Ikabidi akajivisha nguo za kike akaenda kuomba kazi. Mpaka alipofika pale akaomba kazi, yeye ni mpishi mzuri, akaingia akajipiga nywele lake vizuri, na hapa akaweka vijifua hapa akaonekana kama vile ana hadi, akapewa kazi. Sasa mle ndani na mabinti ya mfalme wa mfalme wengi tu mle ndani, na wale mabinti nao wana hamu na wanaume na hawapati, maskini ya Mungu, wamefungiwa ndani. Sasa katika stori za wanawake, si unajua watu wakipiga stori lazima wataje. Sasa yule bwana akasema, mimi nina dawa, naweza nikafanya dawa hapa mume akaja humu ndani. Amwambia basi tunahitaji. Amwambia basi msifunge vioo, msifunge milango. Kumbe ni mwanamume lakini kaingia sura ya kimwanamke, ataka awaingilie wale watoto wa mfalme. Basi bwana akaenda mpaka pale usiku pale, akamwingilia wa kwanza, akamwingilia wa pili, akamwingilia wa tatu. Asubuhi sasa endelea sema, alikuja bwana, alikuja. Sasa muendelee, sema tuendelee vile vile, tutaka aje tena. Mpaka mtoto mmoja wa binti akapata mimba mule ndani. Sasa ile mimba haya ndani hamna mwanamume hata mmoja. Hii mimba imepatikana wapi? Mfalme ajiuliza mpaka hapati jawabu. Hapa ndani hapajawahi kuingia mwanamume hata mmoja. Mtoto wangu mimba akaipata wapi? Sasa siku moja ikawa mkufu wa mfalme umepotea, ule mkufu ule. Sasa mle ndani na wafanyakazi wanawake, watu wasachiwa ndani ya chumba mmoja mmoja uchi. Sasa leo ni mwanamume lakini kaingia katika sura ya kike. Sasa wakapangwa foleni, sasa ikawa aingia mmoja, mwanamke mmoja asachiwa huyu aura hana huyu mwingine. Sasa yuko pale ndani, yuko kwenye mstari yule mwanamume pale, amwambia Mungu, mimi habari yangu ishakwisha, mimi nishauliwa, mimi hapa nimeshauliwa. Maana yake hapa nimeingia kwa sura ya kimwanamke na ni mwanamume, afu ule watafutwa nani aliyemtia mimba, nikaonekana ni mwanamume, mimi tayari nishauliwa mimi. Ya Rabbi, Mungu, naomba najuta kwa madhambi ambayo nimeyafanya mimi, na madhambi basi, na ninajuta Mwenyezi Mungu, na ninaazimia ukiniokoa na janga hili Mungu sitarejea tena ya Rabbi. Ikawa akaingia wa kwanza, amebaki watu wawili, akaingia wengine, kabaki mtu mmoja tu, naye ingizwe kidogo, kunguru inakuja imeshikamata ule mkufu, ikamwaga mkufu pale pale chini. Jamani, mkufu si wa hewa hapo, wakauchukua ule mkufu. Yule bwana akanusurika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amerejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi aliyokuwa akiyafanya katika huu ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo turejeeni kwa Mungu. Mungu yuko tayari kutusamehe madhambi yetu, lakini kwa sharti, lazima turejee kwa Mungu kwa uhakika, sio kwa kubahatisha. Wafanya leo madhambi, unakaa unakiri makosa yako, kesho unarejea tena. Attaibu min adhambi kaman la dhanba lahu walmustaghfiru wa huwa yaudu alayhi kalmustahzi birabbih, mwenye kutubia kwa madhambi ni kama mtu ambaye hana dhambi hata moja, na anayetaka msamaha huku anaendelea kurejea ile maasi, huyo amfanyia dhihaka bwana wake. Huyu unafanya maasi leo, ya Rabbi, naomba unisamehe madhambi.